Wabunge, ina maana ndoa ya kwake Esma Platnumz imekolea kiasi cha kumuona mzazi mwenzie Petman Wakuache hafai tena, ama kitu gani? Ama tuseme mume mpya wa kwake Esma Platnumz hataki ties za mawasiliano kati ya Esma Platnumz na Petman Wakuache. Nauliza hivi kwa sababu recently kwenye moja ya interviews ambazo amefanya Petman Wakuache, nimemsikia akilalamika kwamba Esma Platnumz amemhamisha mtoto wao Taraji shule alokuwa akisoma mwanzo na kumpeleka shule nyingine bila kumpa taarifa mmewe ama mumewe huyo wa zamani ambaye ni Petman Wakuache, na kwamba yeye amekuja kujua baada ya kuona mtoto mitandaoni akivaa sare za shule nyingine, na ni kitu ambayo ilimshitua sana, ikabidi afanye mawasiliano na watu wa shule ambao walikuwa akisoma mwanzo kwa kwenda pale shuleni na kuwauliza kama Taraji bado anasoma pale, na walimwambia tayari amehamishwa shule muda mrefu tu, jambo ambalo limemshitua sana, lakini pia limemdisappoint sana, na akajikuta akiwaza kwa nini mzazi mwenzie Esma Platnumz hajamshirikisha kwenye suala muhimu kama hili, kwa sababu wote ni wazazi na wote wana umuhimu na haki ya kujua kile kinachoendelea kwenye maisha ya mtoto wao Taraji. Na hata hivyo, Petman Wakuache anadai kuwa amekuwa akilipa ada ya mtoto Taraji vizuri tu na matumizi yote hutoa na hakupaswa kufanyiwa alichofanyiwa na Esma Platnumz, kwa sababu kitendo cha kumficha kwamba kamhamisha mtoto shule kimemdisappoint sana, japokuwa alitoa idhini ya yeye kuishi na Taraji hata baada ya kufunga ndoa na mwanaume mwingine, na akatoa go ahead kwamba mtoto atakuwa huru kuishi sehemu yoyote ambayo anataka, na of course bado mdogo alitakiwa kuishi na mama yake na alimpa hiyo access, lakini pia haikuwa na maana kwamba asimshirikishe kwenye baadhi ya vitu muhimu kumhusu mtoto. So kitendo cha yeye kumhamisha mtoto bila kumpa taarifa yeye Petman Wakuache kimemdisappoint sana, na anasema hatokaa kuja kumsamehe Esma kwa hicho alichokifanya, na anasema amejisikia vibaya sana, japokuwa anamwachia Mungu na anafahamu kabisa Taraji akikuwa atamtafuta mwenyewe bila kutumia nguvu, japokuwa kwa sasa hataki kitu chochote kile kutoka kwake Esma Platnumz kwa sababu ameonyesha dhahiri kwamba hamuhitaji Petman Wakuache kwenye maisha yake. Nyinyi wabunge mna maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Esma Platnumz amekifanya kwa mzazi mwenzie? Ni sawa ama amekosea? Na kama amekosea, nini kifanyike kurekebisha yote haya ambayo ameyafanya Esma Platnumz? Kwa sababu tunafahamu Petman Wakuache ni mzazi mwenzie, hata iwe vipi, hata kama wamegombana mara ngapi, still wana mtoto pamoja na anahitaji malezi yao wote wawili. Alichokifanya sio sawa, lakini pia nahitaji kujua mtizamo wako kuhusiana na sakata hili la Esma Platnumz na mumewe Petman Wakuache. Drop comment yako hapo chini, alafu mimi kama kawaida yangu nitapitia kujua mtizamo wako, lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote zile zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.